Nafasi ya kuingia katika uongozi wajue mahitaji ya wananchi wa Mombasa County ni yapi. That is what is contained in this. Ile kabla ameondoka waheshimiwa, kuna ile tunasema Securing Election 2022 na kuna hii Peace Charter ambayo tungekuwa wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Mheshimiwa Hassan Omar ana sign pale wakiendeleza kampeni zao na kuhimiza ama kuwarai wafuasi kuhakikisha kwamba amani inadumu katika our great county of Mombasa.
Naitwa Hezron Awiti Bollo, former Nyali MP, na sasa hii ni candidate ya governor Mombasa. Kwa leo tumekuwa na kikao mzuri sana ya interview, what you want to do for Mombasa. Nadhani tumeongea vizuri sana. Tumeongea, nadhani wananchi sasa ndio wataamua ni nani mzuri katika hiyo kazi. Na mimi nimeomba hiyo kazi na tena naitamani sana. Na nikipewa nadhani wale walikuwa ndani wamesikia vile nitafanya. Muhimu sana ambayo tumesign leo ni peace, amani. Ukipenda Mombasa, peace. Ukitaka development, peace. Na yule ambaye ataleta fujo, nadhani itachukuliwa hatua muhimu sana.
Nataka kusema hivi, tuondoe wasiwasi, tuondoeni wasiwasi. Mheshimiwa Abdulswamad, kabla sijakubali kushikana naye, tulikaa chini tukazungumza. Nikamuuliza peupe, nikamwambia hii serikali ni yako ama hii serikali ni ya watu wengine? Akanihakikishia mimi serikali ni yake. Nikamwambia na mimi ambaye ninayekuja kushikana na wewe, ninakuja kwa sababu nina watu wengi hapa nyuma wana imani na mimi. Je, wewe utasimama na wananchi ama utasimama na watu wengine kule kando? Na tumekubaliana sisi tutasimama na wananchi. So nataka watu wa Mombasa waondoe huu wasiwasi. Mheshimiwa Abdulswamad ni kiongozi ambaye anajisimamia na mguu yake na ana misimamo yake kibinafsi. Tuondoe hii fikra. Tatizo ambalo analo Abdulswamad kwa sasa hivi ni kwamba yeye na Joho wana urafiki, ni marafiki na iko katika uongozi. Mimi nina marafiki wengi. Siku zote unaweza kuwa na urafiki na mtu fulani, lakini haimaanishi wewe uko vile yule mtu alivyo. Urafiki upo, lakini ikifika wakati wa kazi, mimi najua watu wanaenda kumpigia kura kwa sababu wanaamini utendakazi wake. Nataka watu wa Mombasa waniangalie mimi Francis Thoya kwanza, manake mimi ndo ninakwenda kushikana na Abdulswamad Sharif Nassir kuwapigania. Niangalieni mimi. Ikiwa una shauku kidogo na Abdulswamad, basi angalia kidogo, kuna yule ambaye wamweza, ambaye ni mimi niko hapa. Kwa hivyo nataka watu wa Mombasa tuweke imani na viongozi. Najua kumekuwa na wasiwasi hapa kuhusiana na hii serikali itakuwa vipi, kuna watu fulani wanamshika huyu, wanamshika yule.